Je, unajua kwamba mafuta unayotumia kila siku yanaweza kuwa dawa au sumu katika mwili wako? Watu wengi wanaogopa mafuta wakidhani yote ni mabaya, lakini ukweli ni huu: kuna mafuta yanayolinda moyo wako, lakini pia kuna mafuta yanayoongeza hatari kama presha, kisukari na kiharusi. Na kibaya zaidi, watu wengi wanatumia mafuta bila kujua. Katika video hii utajifunza mafuta 7 bora kwa afya yako, lakini pia jinsi ya kutumia kwa usahihi, lakini pia utajifunza na mafuta hatari unayopaswa kuepuka mara moja. Hakikisha unatazama video hii hadi mwisho kwa sababu kuna kosa moja kubwa ambalo watu wengi hufanya jikoni kila siku na linaweza kuharibu afya yako kwa ujumla kimya kimya. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama ulikuwa bado kujiunga nasi, basi bonyeza alama subscribe kengele pembeni yake, utakuwa umejiunga nasi. Sehemu ya kwanza katika video hii tutaangalia mafuta mazuri kwa afya, yaani mafuta ambayo unapaswa kuyatumia. Aina ya kwanza ya mafuta ni mafuta ya zaituni, tunaita olive oil. Haya ndiyo mafuta yanayotajwa sana duniani kwa afya ya moyo. Yana healthy fats, yani monounsaturated fats zinazosaidia na kupunguza cholesterol mbaya, lakini pia huongeza cholesterol nzuri, yani HDL, na hupunguza cholesterol mbaya, yani LDL. Lakini pia husaidia kulinda mishipa ya damu. Pia yana antioxidant zinazopunguza hatari ya magonjwa sugu. Na ushauri wa kitaalamu katika mafuta haya ni kwamba tumia zaidi kwenye saladi au kupikia kwa moto wa wastani. Epuka joto kali sana ili kulinda virutubisho. Tunapozungumzia saladi tunazungumzia mboga mboga au matunda. Aina ya pili ya mafuta ni mafuta ya parachichi, avocado oil. Haya ni mafuta bora zaidi kwa moyo na afya ya ngozi. Faida zake: huboresha mzunguko wa damu, hulinda ngozi na nywele. Yanavumilia joto la jua, yanafaa kukaanga. Kwa wapenda kukaanga, hii ndio chaguo bora zaidi kuliko mafuta mengi ya kawaida. Na mafuta haya yamehusishwa katika kulinda afya ya moyo kwa kiwango kikubwa. Namba 3 ni mafuta ya nazi, tunaita coconut oil. Mafuta ya nazi yana matumizi makubwa sana hapa nyumbani. Faida: hutoa nguvu haraka, yani quick energy, lakini pia yana sifa za kupambana na bakteria. Lakini kumbuka, yana saturated fat nyingi sana. Hivyo tumia kwa kiasi kidogo, si mafuta ya kutumia kila siku kwa kiwango kikubwa sana. Namba 4 ni mafuta ya alizeti, sunflower oil. Ni maarufu sana majumbani, hasa katika nchi yangu pendwa ya Tanzania. Faida: yana vitamini E nyingi sana, husaidia kinga ya mwili, ni mazuri kwa ngozi. Ushauri: chagua yale ya cold pressed ili kupata faida kamili. Usitumie mafuta ya alizeti ambayo yametumika kwa kiwango kikubwa, yani yamekangia sana au yametumika sana kwa muda mrefu. Namba 5 ni mafuta ya kanola au maarufu kama kutoka katika mazao ya samaki. Mafuta haya yana omega 3 fats nzuri kwa moyo na ubongo, kiwango kidogo cha mafuta mabaya, lakini baadhi husindikwa sana viwandani. Hivi tunashauri chaguo ubora wa juu, yani non refined au organic kama inawezekana. Namba 6 ni mafuta ya ufuta, tunaita sesame oil. Haya yana ladha nzuri sana na faida nyingi kiafya. Yana antioxidant nyingi yenye uwezo wa kuondoa sumu, lakini pia hupunguza uvimbe mwilini, husaidia afya ya moyo. Tumia kwa kiasi kidogo kuongeza ladha na virutubisho. Namba 7 ni mafuta ya karanga, yani ground nuts. Haya ni chaguo zuri kwa kupikia.
Yanavumilia joto la juu, yana mafuta mazuri kwa moyo, ladha yake inapendwa sana. Yanafaa kwa matumizi kila siku kwa kiasi sahihi. Katika sehemu ya pili tunaangalia mafuta hatari. Sasa hapa ndipo watu wengi wanakosea. Watu wengi hutumia mafuta yaliyotumika kukaanga mara nyingi. Haya hubadilika kemikali na kuwa hatari, huongeza hatari ya saratani, lakini pia huharibu mishipa ya damu. Kosa kubwa ni kutumia mafuta yale yale mara mbili au mara tatu zaidi. Lakini pia kutumia mafuta yenye trans fats hupatikana kwenye chipsi za viwandani, snacks nyingi. Madhara huongeza cholesterol mbaya, huongeza hatari ya mshtuko wa moyo. Lakini pia mafuta yaliyosindikwa sana, yani high refined oils, yana virutubisho ambavyo vimepotea, lakini pia huongeza kemikali. Kadri mafuta yanavyokuwa neutral zaidi, ndivyo yanavyokuwa bora zaidi. Jinsi ya kuchagua mafuta bora. Hii ndio siri ambayo watu wengi hawajui, jinsi ya kuchagua mafuta bora. Sasa fanya yafuatayo ili uweze kuchagua mafuta bora. Cha kwanza, angalia kama ni cold pressed au extra virgin, yani kama yako neutral, utaona kwenye lebo pale. Epuka mafuta yenye harufu kali ya kemikali. Kwa hiyo usitumie mafuta yenye harufu kali sana. Lakini pia chagua mafuta yasiyosindikwa sana kama yale ya alizeti. Ni bora uchukue tu yale ambayo yametoka kwa wakulima, yakaingizwa kwenye mashine, yakachujwa na utumie. Tunashauri ni mafuta mazuri sana, japo watu wanayaona kama vile ni bei rahisi sana, ni cheap sana, inaweza sio salama. Kwa yale ni mafuta bora sana kwa sababu hakuna kemikali iliyoongezwa. Lakini pia badilisha aina ya mafuta mara kwa mara. Usitumie mafuta yale yale kukaangia chipsi mwezi mzima, kwa yanabadilika na kuwa hatari. Tumia mafuta kwa kiasi, hata kama ni mazuri, yakizidi bado yanakuwa ni hatari. Tunashauri tumia mafuta kwa kiasi. Afya yako inaanza jikoni. Kila tone la mafuta unalotumia linaweza kulinda moyo wako, kuboresha afya ya mwili wako, au kukupeleka kwenye matatizo makubwa bila wewe kujua. Chagua kwa hekima. Naamini utakuwa umejifunza kitu leo. Basi bonyeza like, alama subscribe, lakini pia share kwa familia na marafiki ili wapate elimu zaidi za afya. Niambie kwenye comment section, wewe unatumia mafuta gani nyumbani? Usikose katika video inayofuata, nitakuonyesha vyakula vinavyosafisha mishipa ya damu kwa haraka sana. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, nikutakia siku njema na Mungu akubariki.